Kuna tofauti kati ya mchezaji bora na kiungo bora. Unaelewa? Tuondoe swala la mchezaji bora. Tuliweke katika nafasi nyingine kwa sababu mchezaji bora anaangalia kuna vitu vingi. Athiriko kwenye ligi, mafanikio ya klabu yake amefanikia nini. Lakini kwenye kiungo bora huwezi kumkompea Aziz Ki na Feisal Salum Toto. Umeelewa? Feisal amefunga mabao mengi ni kwa sababu klabu ya Azam FC ilikuwa inacheza bila kuwa na striker wa katikati. Yaani Feisal amefunga mabao mengi ni kwa sababu kocha wao Dabo na benchi lake la ufundi liliamua kumtumia Feisal Salum Toto kama force number 9. Lakini Young Africans hawajawahi kumtumia Aziz Ki kama striker force ama force number 9. Aziz Ki amefunga mabao akiwa anacheza kama namba 10. Aziz Ki amefunga mabao akiwa anacheza kama winga wa kushoto ama wa kulia. Ni tofauti na Feisal. Feisal amekuwa na mabao mengi ni kwa sababu ametumika kama yeye mshambuliaji wakati mlazimishaji. Kwa hiyo kwenye tabia za kiungo, kiungo bora bila hata kwenda kwenye huu mchezo, Aziz Ki ni kiungo bora kuliko Feisal Salum Toto.
Alex, umemsikia kwa Maka?
Iko wazi. Amecheza kwenye msimu mzima, amecheza katika nafasi ya kiungo. Akitokea kama kiungo wa pembeni, akitokea kama kiungo mshambuliaji kutokea nyuma ya striker, akitokea kama kiungo wa pembeni upande wa kushoto. Lakini Feisal amecheza katika nafasi mbili tu. Amecheza nafasi ya namba 10 na kuchezeshwa kama namba 9 baada ya Prince Dube kupata majeraha na baada pia Prince Dube kushindwa kurejea katika kikosi. Na ndio maana Dube amefunga magoli mpaka sasa magoli 7 na assist 2.
Kweli.
Hajacheza mechi nyingi. Si ndio maana yake? Na kwamba je, Dube kama angekuwepo angecheza katika hiyo nafasi ya ushambuliaji wa katikati
Hivi katika yale magoli 7 si ndio kuna yale mangapi? Mangapi? Manne, mawili, matatu yale.
ya nani?
Tabora United yale.
Ya Dube.
Matatu Dube.
Au ya nani unazungumza ya Feisal?
Dube.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.